School kwa hii kanisa. Hata hii mambo yote ndio niende niingie mpaka siasa, nilisaidiwa na kanisa kwa kuniinua nikiwa kutoka Sunday school mpaka nikakuwa vile nipo. Ukiuliza mimi Bishop, the most important ministry kwa kanisa sio hii ya couples ministry, sio Sunday service for adults, sio hata hii ya vijana wenye wako wakubwa. Me, I think the most important ministry kwa kanisa ni Sunday school. Sunday school is the most important. Ukiona watu wengi sana wanasumbuka na vile vijana wako sasa hivi na vile watu wanasumbuana sana kujiuliza tutafanyia nini watoto wetu ndio wakuwe watiifu na wakuwe wapenda Mungu na wakuwe wanasikia wazazi. Hiyo kusumbuana yote, makosa ni kukosa sisi kuinvest kwa Sunday school. The most important ministry. Biblia inasema mfunze mtoto njia ya Mungu akiwa mdogo, hata akizeeka hawezi sahau. Unajua mtu mwenye ni Mkristo ama aliwekwa foundation nzuri ya Ukristo, hata akienda siku nyingine apotee njia, apotee njia, ataenda tu narudi kama ule mwana mpotevu. Atarudi nyuma ajiulize, because they know what is right and what is wrong. There is what is wrong and what is right. And there is a limit hawatapita. So Bishop, next time ukiniita, niite kwa ya kuchangia Sunday school. Hiyo ndio niko hapo, kwa sababu bila Sunday school singekuwa mimi. Na pia ningependa kusema kwamba mnajua kama hawa mareverend wako hapa, baba yangu ni mmoja ya reverends kwa kanisa ya AIC. So hii maneno sio ati nini, unajua kuna wenye watu wanasema kwa sababu ya siasa, na hata kidogo tu ilibaki kidogo, singekuwa kwa siasa, kidogo ningekuwa reverend. Yeah. Actually up to the end of my law school bado akili ilikuwa kwa ninaweza soma soma hii sheria ifike mahali niwachane nayo niingie katika utumishi. Yeah. So pengine governor anasema bado kuna nafasi nibadilishe. Na kwa hivyo nililelewa hivyo in the church ministry, kwa college, kwa university, nikachungwa pia katika kanisa nikiwa university nilikuwa naitwa bishop kwa sababu nilikuwa chairman ya CU yote kwa nchi. So I used to be called bishop. Na kwa hivyo ukiona wengi wetu sana wenye watu tuko katika uongozi, bila kanisa hatungefika hapa. Yeah. Hata mnajua Professor Kindiki alikuwa pia chairman ya CU. Yeah. Na mnajua baba yake Mzee Kindiki Daniel ni mzee wa kanisa, reverend, ni pastor wa kanisa ya Methodist. Huwezi endaenda tu hivi. Hata rais kidogo tu sijui alipitania na wapi na kuwa reverend akaingia siasa, karibu akuwe yeye pia. So there is a lot that we can, if there is something. You see, I see sometimes some other church members encouraging or church leaders encouraging young people to be rebellious. That is not what I learned from Sunday school. I was taught properly in Sunday school to respect authority, and even when you challenge authority, to challenge with respect. You know, I was never, never taught in Sunday school that I should fight my seniors or fight other people, not even my own, hata watu wenye tuko the same age, we were taught the right way. And those who are taught the right way will last longer. Unfortunately, you know, na nianzie hapo niseme, why tunatuonana sana kwa kanisa? I see some bishops are struggling, fighting with church members. Unajua sisi wale wanasiasa wenye mnaita hawa wanasiasa hawezi ongea kwa kanisa, ndio sisi members ya kanisa, ndio hii sisi wa Kristo, yeah? Na si kila wakati nitakuja Meru. Nikipata kupata nafasi kuja Meru namna hii, ninapata nafasi moja ninaongea. Si kila siku nitakuja kanisa hiyo niongee kwa hiyo kanisa. Yenye inafaa tu sisi wote ambao tumepitia njia ya Mungu ni kwamba ukiongea kwa kanisa uongee maneno yenye inaweza jenga, sio yenye inatabomoa. Hiyo ndio the qualification ya kusimama katika kanisa.
Pia nimekuja na Reverend Mairori ambaye kama yeye ni reverend, mimi niko chini yake kwa ureverend, lakini akisimamia mambo ya NACADA mimi niko juu yake. Na so ile maswali ulikuwa unasumbuana governor, unauliza reverend, reverend wachana na yeye, ni mimi, uliza mimi. Sasa next time usiweke reverend kwa kona, uliza mimi mambo ya Mwera. Na nasema kwamba tunapambana sana kuhakikisha kwamba, na vile reverend alisema hapa, tusaidiane sana sana kupambana na dawa ya kulevya na mambo ya pombe haramu, na hii yote inaumiza vijana wetu. Let me give you a very stark statistics. Some of the most young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality. Na wewe governor, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa maGen Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, waje Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshe watoto yako.
If you have lost it in your house, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli. Yeah. My father, when I was young, baba yangu alikuwa ananiambia nikikosea, because ni reverend. Sasa najua nikifika kanisa huko, mimi niko kwaya, ninapiga makofi na kudance. Sasa alikuwa very brutal. Akifika Bible study ya nyumbani jioni anasema, "Chumba, ulifanya makosa ile na ile ingine. Na hata tukifika kanisa leo na uende urukeruke huko mbele na useme Bwana asifiwe, si mimi najua tu ulifanya makosa." So I used to be very, so alikuwa anatuambia tuache mambo ya hypocrisy. Yeah? If we want to change our society, especially those of us calling ourselves Christians, the real change is not in Sunday service. Sunday service is for celebrations. The real change is in the Bible study in our houses as we speak to our children to guide them in the right path yenye tunataka iende isonge mbele. Na society yenye imelack guidance, kila mtu ni mkubwa, kila mtu anajiongoza, kila mtu ndio anajua, that society will be disorganized, it will be lost. And we don't want, and I want to say this because my reverend wako hapa. You go to Europe today, go to major cities where missionaries came from. Go to Edinburgh or Glasgow, or you go to London, or all those places where we got great missionaries that came here. You will find, and I went the other day to Edinburgh, you find the biggest churches inside the church itself is converted to a museum. And when visitors come, because many people come as visitors, there is a bar inside the biggest cathedrals in the city. And I'm saying this as reverends tukiwa hapa, and we are encouraging rebellion, we are encouraging bad behavior among our young people. We are preparing the future generation to have these churches we are building will in future become museums with bars inside, unless we take precaution, we learn from history and make sure that we are guiding the future generation to walk in the path of the Lord. Hiyo nitawaambia tu kwa sababu hata bila makofi, in fact the best message haihitaji makofi, inahitaji kuingia roho, kwa sababu vile Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga, inaingia mpaka inapasua mfupa, inaenda mpaka bone marrow. Hiyo ndio inafaa kusemwa. If we are going to become a country, if we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Na nilikuwa naambia Muthoni hapa, alikuwa anasema ati, sio, nilisikia akisema county commissioner, ukipata mtu shika weka ndani, Murkomen atatoa. Mimi nitatoa aje? Mtu mwenye anaharibu society huyo anaenda one way. Kazi yangu tu, kwa sababu bado mimi ni waziri wa prisons, ni kuhakikisha anapata maharagwe mzuri huko na chakula yenye atakuwa huko mpaka arekebike arudi kwa society. So I really wanted to dwell on that to say we really need as a society to move forward. I want to thank you, Governor, and congratulations on your appointment as a governor of Meru. This is my first time also to be with you or a governor in this term in this county. And I want to say that tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Tutakusaidia kwa sababu uko na short time to prove yourself. Yeah? Na sisi pia tukikusaidia utakuwa umetusaidia because we are partnering. The Constitution in Article 6 says that we must work together in consultation and in cooperation. And I want to say our MCAs tutafanya kazi pamoja.
Na tutashikana na nyinyi pamoja tupeleke Meru yetu iende mbele vile sisi tunafanya tayari na wabunge wa sehemu hii tukifanya kazi pamoja. Kwa mambo ya taifa letu, sisi tunaendeleza kazi ya taifa. Kwa upande wa security yetu, tumesema namna hii ya kwamba even as I say we want order in our country, we want to make sure that hakuna criminal gangs wana operate in our cities, in our towns and our villages. Na some of these gangs wana encouragewa na siasa. Tumesema kila mwanasiasa akuwe na haki ya kufanya siasa yake, lakini si kuenda kurecruit vijana na kuweka pamoja wakitembea na panga na marungu na kupigia kelele mwenzake. Wewe kuja useme yako, wananchi ni wise, they will know what to do, uende. Mwingine aseme yake, umalize, uende. Sio mambo ya kupangiana panga, sijui rungu, sijui mawe. Tunataka nchi ikuwe na order ya kuhakikisha kwamba those criminal gangs are going to be dismantled. Tangu niingie ofisi nilisema from day one kwamba lazima tutoe hizi magangs. Kulikuwa na shida hapo Western, hapa mahali inaitwa Matungu, penye watu walienda kupigana mpaka kwa mazishi, unabury another person alafu wengine wanapelekwa mochari. Tukasema we don't want that, we want order in our society. Na kazi inaendelea huko huko Kwale. Mmeona hata kwa habari kuna vijana wengine walikuwa wanatembea wanajiita Panga Boys. Uliona jana kwa Mombasa 120 of them wamekuwa arrested, na huko Msambweni wengine wameshikwa. Sisi tutahakikisha kwamba all gangs that are operating in the country are going to be dismantled, and we are not going to give an opportunity to any politician to group people in the name of politics kwa sababu unataka kuharibu future ya taifa letu. Tutahakikisha hiyo imenyoroshwa. Ya pili, nataka niwaombe pia eswa nyinyi kanisa, mkifikia, tukikuwa kwa kanisa tufikie pia wale wako kwa mashinani. Kuna hizi itikadi ambayo inaharibu these traditions yenye inaharibu maisha ya wananchi. Kuna mliona jana ama juzi ati mtoto alikuwa analazimishwa kuoa mzee huko Wajir. Now I know those behaviors, that was one of the highlighted cases. But I know in many areas of our country kuna watu bado wanafanya hizo practices. Zingine wanajiita wanafanya mambo ya FGM. Zingine uliona ati mama anashikwa huko Kisii ati kwa sababu kuna traditional ya kusema lazima ashike mchanga aweke kwa kaburi ya former husband yake ati ndio ionekane akuroka yeye ndio akakufa. You know some things that don't make sense. We have said as security we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya. Ninataka kusema pia kwamba mmeongea mambo ya cattle rustling na banditry. Kumekuwa na shida hapa Kerio Valley, kutoka huko Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, ikuje Laikipia mpaka hapa Samburu. Na kwa sababu